BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Habari. Kama ambavyo mnafahamu tupo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na safari hii sisi kama Simba tumeamua kuja kivingine kabisa kwenye michuano hii, sio ile ya business as usual kwamba umekuja umecheza mechi umeondoka. Safari hii tunakwenda mbele zaidi, tunakwenda mbali zaidi, tunakwenda nyuma ya Mapinduzi Cup. Tunakusudia kufanya mambo mengi makubwa kwa ajili ya kuungana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye maeneo mbalimbali. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, yeye atupitishe nini hasa Simba Sports Club tumedhamiria msimu huu kufanya tofauti na misimu yote ambayo tumekuwa tukija kushiriki kwenye Kombe la Mapinduzi. Kiufupi ni kwamba kwenye Mapinduzi Cup, Simba Sports Club tunafanya mapinduzi. Kwa hiyo CEO, karibu. Wanahabari, wana Simba wa Tanzania wanataka kusikia nini hasa so special Simba tunakusudia kufanya msimu huu wa Kombe la Mapinduzi.
Asante sana Ahmed, nadhani umeleta kichwa cha habari kizuri sana. Mapinduzi kwenye ushiriki wetu kwenye mapinduzi. Moja kati ya jambo la msingi ambalo ningeweza kulizungumzia kwanza ni kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu mmeendelea kuwa karibu yetu kwa mwaka wote 2023. Hapa nikiangalia kuna muunganiko mzuri sana waandishi wa habari wa Zanzibar pamoja na waandishi wa habari wa bara. Na jambo hili ninalolizungumzia ni hili linaloendana sana na ninyi mlichokifanya. Ni swala zima la uchumi wa Zanzibar na uchumi wa Tanzania. Simba mwaka huu imeamua kujikita kwamba tunakuja kushiriki kwa nguvu zote kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini pia nje ya hapo tutafanya shughuli nyingi nje ya mashindano ya Mapinduzi. Shughuli gani? Ya kwanza ni kuwekeza nguvu zetu na uwezo wetu tukiwa club inayoongoza Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwenye mitandao ya kijamii na kujulikana, kuhakikisha kwamba pia tunasaidia kupromote utalii wa Zanzibar. Utalii ndio biashara kubwa zaidi iliyopo hapa Zanzibar. Nyinyi wenyewe leo hii naomba niwaambie rasmi kwamba nyinyi waandishi wa habari ni watalii, kwa sababu mtalii ni mtu yeyote yule ambaye anatoka kwake analala sehemu nyingine kwa zaidi ya siku 2. Na kama mmekuja kikazi, basi mnafanya kitu tunaita bleisure. Maana yake ni kwamba ni business pamoja na leisure. Lakini kwa nini Simba imeamua mwaka huu kujikita zaidi kwenye kutangaza vivutio vya Zanzibar? La kwanza ni kwamba hii sio ajabu kwa Simba Sports Club, kwa sababu wote mnakumbuka kwenye michuano ya CAF, hasa kwenye Champions League miaka iliyopita kabla ya mwaka huu tulipromote sana Visit Tanzania. Hili la kwanza. Kwa hiyo tunavusha maji concept ya utalii kuja Zanzibar pia. Kwa hiyo kuanzia mechi inayofuata ambayo ni kesho, mtaanza kuona timu yenu mnayoipenda kwenye mabega yake ikipromote Visit Zanzibar. Na lengo letu ni pana. Zanzibar inategemea utalii na Simba ni kitako kikubwa cha utalii. Kwa hiyo tutaanza kupromote utalii wa Zanzibar kuanzia kesho. Tangu tumefika hapa, nadhani mmeona timu yetu ya media ikiongozwa na Ahmed Ali na vijana wetu mahiri sana wakifanya promotion kubwa sana kwenye eneo ikiwa na engo kubwa ya kupromote utalii. Kuanzia kuondoka Dar es Salaam tulipofika hapa kutembelea vivutio, jana ameenda kwenye uwanja wa Amani, unaitwa New Amaan Complex. Uwanja ule itakuwa ni kivutio kikubwa sana cha utalii kwa Zanzibar, kwa sababu tujue kwamba mpira wa miguu ni sehemu ya utalii, na ndio maana duniani nchi huwa zinapigana vikumbo kuandaa michuano ya kombe la dunia pamoja hata na AFCON, kwa sababu inavutia watu wengi kuitazama nchi hiyo. Na sisi kama Simba tunaamini kwamba kupitia mitandao yetu ya kijamii watu wengi Afrika na ndani ya Tanzania watatamani kuendelea kuja kuitembelea Zanzibar, na hususan wa Tanzania.
Kwa sababu utalii haujajengwa tu kwa ajili ya watu walioko nje ya Tanzania. Simba lengo letu ni kuisaidia Zanzibar kupiga hatua kwenye eneo hili. Toka jana nadhani nimeanza kuona kwenye kila post tunayoipost tukiwa pa Zanzibar, tumeanza kutumia hashtag ya Visit Zanzibar. Na hapa nitaenda kwenye concept ya pili ambayo tutaipromote tukiwa hapa, inayoitwa uchumi wa blue. Zanzibar imejipambanua kwenye kupromote uchumi wa blue. Uchumi wa blue ni mpana sana. Kuna upande wa usafirishaji ambao wengi wenu hata nyinyi wenyewe mmepanda meli kuja Zanzibar. Lakini uwekezaji kwenye eneo hili kupitia promotion za Simba najua itasaidia sana kukuza awareness ya uchumi wa blue wa Zanzibar. Lakini pia michezo kwenye maji na kadha wa kadha. Kwa hiyo eneo la kuchagiza kuvutia uwekezaji na uchumi wa blue ni eneo la pili ambao Simba tutaenda kulifanyia kazi kubwa sana kuanzia leo hii. Na la tatu ni concept tunaita sisi ni maendeleo. Zanzibar inapiga hatua kubwa sana. Zanzibar ni Tanzania. Na sisi kama Watanzania na kama klabu inayojali maendeleo ya Tanzania tumeona ni muhimu sana kuunga mkono serikali ya Zanzibar na hasa wakati inapotimiza miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni hatua kubwa iliyopigwa. Wote tumeona uwanja mzuri sana wa Amaan Complex, wanajenga viwanja vingine vingi vya mpira wa miguu, na sisi kama klabu ya Simba tuna wajibu wa kuisaidia serikali ya Zanzibar kwenye kupromote utalii wa kimichezo. Kwa sababu pia kuna component ya utalii wa kimichezo. Zanzibar itaanza kuvutia timu kutoka nje kuja kuweka pre-season hapa na kuweka camp zake Zanzibar kwa sababu kuna viwanja vya kutosha. Tukiwa kama klabu ya Tanzania tuna wajibu wa kizalendo wa kuhakikisha tunasaidia kwenye kupromote uchumi wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu uchumi unavyokuwa, watu pia wanakuwa na mapato, watu watakuwa na uwezo kununua jezi, watu watakuwa na uwezo kuja kwenye michezo tunayocheza. Mechi zetu wataingia kwa fedha, jezi tutauza na klabu yetu itaendelea kuwa kubwa zaidi. Na hili hasa ndio limekuwa msukumo mkubwa wa Simba kushirikiana na taasisi kadha wa kadha za Zanzibar kwenye kupromote mambo haya. Tutashirikiana na ZRA ambayo ni Zanzibar Revenue Authority, tunashirikiana na ZIPA, tunashirikiana na Commission ya Utalii ya Zanzibar kwenye kufanya haya. Kwa hayafanyi Simba peke yake, lakini tunashirikiana na taasisi za Zanzibar na tunaamini itakuwa ni endelevu. Hili ndio limekuwa lengo letu kubwa asubuhi ya leo kuongea na nyinyi, lakini ningemrudishia Ahmed Ali azungumzie maeneo na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vitaendelea kufanyika kuanzia leo na vingine vianzia toka jana. Na pili, vingine ambavyo tumeamua kujikita ni yale maeneo ya kitalii ambao sio watu wengi wanayafahamu. Kwa hiyo machimbo ya utalii itakuwa ni kazi mojawapo ya kina Ahmed Ali kuifanya wakati huu. Tutatumia siku ambazo hatuchezi mechi kama ya leo kuhakikisha kwamba tuna promote Zanzibar. Ahmed, nashukuru sana.
Asante sana. Sasa kabla ya kwenda kwenye maeneo ambayo tunakusudia pengine kuyatembelea, tumalizane na CEO kama kuna swali lolote kwake ili akifunga au amefunga. Karibuni. Lokoma.
Tuseme tu hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana kwa sababu facilities ni nzuri na tunaamini muda mwafaka tutakapokuja tutawaambia. Leo hii tu focus kwenye hili, alafu tutawaambia kitu kingine ambacho kitafuata. Nashukuru kwa swali zuri. Yeah.
Jeni.
Kimsingi ni kwamba hapa tunazungumzia nguvu ya media, nguvu yenu nyinyi, nguvu yenu ya telecast. Jezi sio na matangazo ni kujinyima wewe na nchi yako nafasi ya kutangaza nchi. Unapokuwa kati ya klabu 10 bora Afrika, popote unapocheza watu wana pay attention kuangalia unacheza na nani. Kwa inatoa fursa pana ya kuweza kutangaza, haijalishi ni kama ni jezi iliyokuwepo au ni jezi hii. Nachoweza kusema ni kwamba umeona jezi tulivaa jana, zile ni jezi ambazo pia tunazitumia kwenye mapinduzi, Na zile ndio zitakuwa zina patch kwenye bega moja litakuwa na Visit Zanzibar. Na nafurahi kwamba nimeona picha nyingi zikionyesha bega likiwa na moja kati ya sponsors wetu. Jana nimeziona zimeenda vizuri sana, na naamini kabisa hata Visit Zanzibar itaonekana maeneo mengi sana, sio tu Tanzania lakini pia duniani.
Brother?
Sawa. Naitwa Suleiman.
Naam, Sheikh Suleiman.
Kama ambavyo mnazungumza, lengo lenu ni kuweza kupromote utalii wa Zanzibar, na tunafahamu sasa hivi mikakati ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuweza kuboost utalii uliopo katika kisiwa cha pili, kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo tutarajie labda pengine kabla ya kumalizika kwa michuano hii pia kama mkiendelea na utaratibu wenu wa kutembelea vivutio, tutarajie pia pengine mara hii tutaweza kuwaona mkatembelea vivutio vya Pemba, ambapo sasa hivi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndio wamewekeza nguvu zaidi huko kuliko katika maeneo yoyote, hasa katika swala la utalii.
Ya, hilo ni wazo zuri, na tulipozungumzia kwamba maeneo ambayo mengine ambayo watu wengi hawayajui sana, hatuya exclude Pemba. Lakini maeneo haya tutayatolea maelezo ni yapi yatakayoonekana, na ukiyataja itapunguza hamu ya watu kuingia kwenye page ya Simba na kuyaangalia. Lakini tuseme tu kuna kitu kikubwa, inawezekana isiwe sasa hivi, lakini katika muda ujao tutakifanya. Tuseme kwamba tutafanya kwa ajili ya Pemba kikubwa sana. Kuna kitu maalum tunalenga kule. Sasa tunajua kuna watu kazi yao kukopi na kupaste. Tunaogopa tukisema hapa kabla hatujafanya unaweza kaenda wakapaste. Kwa tunaiacha kwanza hivyo, lakini Pemba ni sehemu ya Tanzania na Simba ina mashabiki wengi sana Pemba. Na hilo tunalitambua na kulithamini sana kwa kweli. Na tukubaliana hapa na tuahidi wazi kwamba kuna kazi tutaifanya kwa ajili ya kisiwa cha Pemba pia, kama ambavyo inafanyika kwa ustadi mkubwa hapa Zanzibar. Nadhani mmeona contents zote media team imekuwa wakiweka nyimbo za Kizanzibari kabisa, kwa kuwa sasa hivi timu iko hapa. Mliona mapokezi makubwa ya timu yetu, mapenzi ya timu yetu ni makubwa sana hapa Zanzibar. Kwa kweli leo tunashukuru, na ndio maana tunaona kuna haja ya kutoa mrejesho kwa maendeleo ya Zanzibar.
La mwisho kwa CEO.
Mimi naitwa Saidi, mwandishi wa TV Zanzibar. Nataka kujua Visit Zanzibar itadumu kwa kombe hili la Mapinduzi au tutarajie pia hata kwa mechi za kimataifa za Simba kuiona ile Visit Zanzibar?
Ya, mechi za kimataifa za mwaka huu haitaweza kuwa kwenye mechi za kimataifa za mwaka huu kwa sababu kuna conditions zake. Unapoingia kwenye group stage, condition au taratibu za kimatangazo zinakuwa tofauti sana. Lazima uwe umeshapeleka CAF, mmekubaliana na wamejua. Kwa hiyo sio process nyepesi sana. Na tayari jezi yetu tayari ina sponsors, na kwenye mabega unajua inapokuwa ni Champions League maana yake inakuwa ni CAF na yule sponsor wa CAF ndio anaingia kwenye mabega. Kwa hiyo ni nafasi adhimu niseme, ambayo sisi tumeona kuna haki kubwa sana ya Zanzibar pia kuwa sehemu ya klabu ya Simba. Na hii ndio utofauti mwingine sana kwamba Simba tunaiangalia Tanzania kwa mapana yake. Sisi tunaamini popote tulipo ni Tanzania, na tuna haki na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunapiga hatua. Na ndio maana tunaiweka Zanzibar kwenye bega la Simba. Na tunasema hivi, Zanzibar utalii wake unategemea S3. Tunasema ni Sea, Sand and Sun. Sasa tumeongeza na S ya 4 ambayo ni Simba Sports Club.
Asante CEO.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.